Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa.
Katibu wetu wa wilaya na sekretarieti yako, mwenyekiti wetu wa CCM kata ya Miburani, viongozi wenzangu wote mlioko katika ukumbi huu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. CCM oye! Mwenyekiti wa kata hapo sasa, wewe ndio mwenyekiti unayetawala meza hiyo. Kwa hiyo hata nikikutaja itifaki ndio inavyotakiwa iwe. Lakini ndugu viongozi wenzangu wote, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia sisi wote kuweza kukutana katika ukumbi huu wa Wireless kwa siku ya leo. Lakini nipende kuwashukuruni nyinyi sana sana sana. Niwashukuru kwa mahudhurio makubwa na mazuri. Kwa upande wangu mimi tangu nilipochaguliwa haijawahi kutokea. CCM oye! Walahi mmenivisha nguo. Na kushukuruni sana. Sherehe hizi ni mtihani wetu wa kwanza, mimi na wenzangu tangu tumechaguliwa wajumbe wa kamati ya siasa. Lakini kwa mwelekeo huu mimi nasema Temeke tuko vizuri. CCM oye! Jana nilisema jimbo la Kigamboni tuko vizuri, na leo sitaona aibu kusema Temeke, jimbo la Temeke tuko vizuri. Asanteni sana sana sana. Ndugu viongozi wenzangu pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, muktasari wa shughuli yetu ya leo katibu wetu wa wilaya ametuambia. Lakini kabla hatujaingia huko, mimi na wenzangu najua sote tumeshapita kuja kushukuru, lakini Waswahili wanasema wenzio wakikutendea jema kushukuru ni wajibu. CCM oye! Nitaendelea kushukuru mpaka miaka yangu mitano nitakapomaliza CCM, kama Mwenyezi Mungu amejalia uhai. Mimi na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa tumepita kwenye kata zenu zote 23 za wilaya ya Temeke, na kwa jimbo la Temeke tumepita kwenye kata zote 10 za jimbo la Temeke kuja kushukuru, lakini na kuja kueleza habari zinazohusu chama na jumuiya zetu kwa ujumla. Inawezekana wakati tumefika kwenye maeneo mengi wajumbe wetu wa mashina hawakuwepo. Kwa hiyo tutumie hadhara hii kwa uwepo wao kupitia viongozi wenu wa chama ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Baraka zenu wajumbe wa mashina zimetufikisha hapa, tumeweza kuchaguliwa na leo tumekuwa viongozi wa kushirikiana nanyi katika kukiendesha chama chetu wilaya ya Temeke. Tunasema asanteni sana. Ujio wenu kwa wingi umetupa faraja kubwa sana, umetupa faraja, na mimi nikasema kumbe hiki ni kweli kina wenyewe na wenyewe ndio nyinyi. Huku sisi.
Sisi mmetuchagua tuwe wasemaji wenu, lakini wenye chama ni nyinyi. CCM oye! Tunawashukuru. Hadhara hii imetuonyesha kwamba jeshi la Mama Samia liko imara na lipo tayari kwa lolote na kwa wakati wowote. CCM oye! Ndugu zangu, tumeitana, lakini lengo la kuitana kwetu kama alivyosema mtendaji wetu mkuu, tuko kwenye sherehe za kuzaliwa kwa chama chetu kufikisha miaka 47. Kila wilaya wana utaratibu wao walioupanga maadhimisho hayo wayafanyie nini. Sisi Temeke na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa tukasema hapana, kuna umuhimu wa kukutana na wenye chama chao ili kufanya uzinduzi wa sherehe kwa pamoja. Lakini pamoja na kukutana huko, haya ni maelekezo ya rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wajumbe wenzie wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. CCM oye! Tumesema tukutane viongozi wa matawi, tukutane viongozi wa kata, tukutane na wenye viti wetu wa mashina. Tumefanya hivi kwa maksudi. Mama mwenyekiti wetu taifa Dr. Samia Suluhu Hassan anajua majukumu makubwa ya kazi zinazofanywa na wenye viti wetu wa mashina. Wenye viti wa mashina oye! Kwenye maeneo yetu, mimi Zena Mgaya na wenzangu tuliokaa huku, tukimaliza shughuli za chama tunarudi majumbani tunalala, lakini wenye viti wetu wa mashina, sioni aibu kusema wanakitumikia chama hiki masaa 24. Uongo kweli? CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Watu wakigombana usiku, baba akachelewa kurudi kwa mjumbe wa shina. Uongo kweli? Akaondoka mazima kuanzia asubuhi, kasema bwana wewe shika sufuria ugali, mimi nitarudi. Bahati kaingia saa 2 na kaingia yuko chicha. Mama kwa mjumbe wa shina. Uongo kweli? Lakini mama naye kaaga siku 2, anakwenda ngomani Mwanarumango, kachelewa kurudi, baba naye kwa mjumbe wa shina. Uongo kweli? Wala wazalamu wenzangu, ada za takataka, mwananchi kaona kodi ya taka imekuwa kubwa, anakimbilia wapi? Kwa mjumbe wa shina. Uongo kweli? Barabara imekwenda na mvua hizi zilizopita. Mwananchi mwanachama wa kawaida haendi kwa Zena Mgaya, hamtafuti katibu wa tawi, atakwenda kwa katibu wa tawi, lakini akifuatana na nani? Mjumbe wa shina. CCM oye! Pamoja na mambo mengi, mjumbe wa shina ndio mwenye kubeba mzigo mzito wa Chama cha Mapinduzi kupitia wana CCM, kupitia wananchi. CCM oye! Hawa lazima tuwaheshimu viongozi wenzetu hawa, lazima tuwape maua yao, maua yao oye!
Lakini lazima wajumbe wathaminiwe. Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kulizingatia hilo na ameliona umuhimu wa mabalozi, ametengeneza mpango mkakati mzuri sana wa kuhakikisha sasa wajumbe hawa nao wajue kwamba wako kwenye nchi yao ya Tanzania, lakini inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mama kaupiga mwingi, haijawahi kutokea. Dr. Samia oye! Na hata huko tunakokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa rais, nani? Mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa shina ndio anaojua wapiga kura. Ili mwenyekiti wa serikali ya mtaa ushinde, ni balozi wetu wa shina. Ili diwani upate kura za kutosha, ni mwenyekiti wa shina. Ili Dr. Samia Suluhu Hassan ashinde, ni mwenyekiti wa shina. CCM oye! Sasa tuone kwamba wenzetu hawa wana kazi kubwa na nyingi kulikoni hata mimi mwenyekiti wenu wa wilaya, kulikoni hata wenye viti wangu wa chama wa jumuiya, kulikoni matawi. Wewe tawi unamtegemea mjumbe, wewe kata unamtegemea mjumbe. Usipomheshimu mjumbe na kumthamini mjumbe, kazi hizo unazifanyaje? Kwa hiyo mwenyekiti wetu taifa ameliona hilo, na baada ya kuliona hilo, na wajumbe wenzie wa kamati kuu na wajumbe wenzie wa halmashauri kuu wakasema lazima tutengeneze mpango utakaomjali na kuthamini mjumbe wa shina. Sasa mpango huo viongozi wenzangu hapa watakuja kueleza, lakini kwa muktasari sana ni kwamba mpango ulioandaliwa na chama chetu taifa utategemea na jitihada zetu katika kukijenga chama chetu kwenye maeneo yetu. Mjumbe wa shina unatakiwa sasa uwajue wanachama wako nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu, shuka kwa shuka. CCM oye! Shuka kwa shuka oye! Ukishafahamu wao, kazi yako kubwa ni kuwahimiza kulipa ada. Ukishalipisha ada nyingi kwenye eneo lako, Dr. Samia tukimpelekea taarifa, mama shina namba 48 Makangarawe amekusanya 100,000 kwa ajili ya ada za wanachama. Mama anasema 40 nipeni mie, 10 chukueni wilaya, 5 pelekeni mkoa, 80 na wabakia mpeni mjumbe wa shina. CCM oye! Mpango ni mzuri, sio mzuri? Ndiyo. Kwa hiyo sasa maelekezo ndiyo hayo, tunapaswa sote kwa pamoja tuyafanyie kazi, lakini kwa kuanzia mama leo pia atatuona. CCM oye! Happy birthday CCM! Wenye viti wa mashina oye! Makatibu wetu na wenye viti na wenezi wa matawi oye! Viongozi wetu ngazi ya kata, wenye viti, makatibu, wenezi oye! Temeke oye! Nitamke rasmi semina hii ya maelekezo ya kuelekea kwenye kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi Na kutimiza miaka 47. Nimeifungua rasmi, tuendelee kuwasikiliza watu wa mada na washukuruni sana. Asalamu alaikum.